Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media? Leo niko na mahojiano na wakili. Yes, atajitambulisha kwa jina, anaitwa nani. Kuna mengi ambayo yamejiri haswa kuhusiana na kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la Freeman Mbowe. Tumeambiwa tu bwana DPP ameamua kutoendelea na shtaka hilo. Sasa tumeamua kumtafuta wakili aweze kutuelezea kidogo kwa undani inakuwaje mpaka DPP anafikia maamuzi ya kutoendelea, kukaidi kuendelea na kesi husika, na DPP ni nani, pia mazingira yapi ambayo yanachangia DPP kukataa kuendelea au sema kughairi, si ndio? Yes, kuliendeleza shtaka hilo. Niko na wakili hapa, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani pia. Bwana bro, karibu sana.
Asante sana.
Kwa jina sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Yusufu, ni wakili kama ulivyosema.
Wakili Shabani. Kwanza kabisa kuna Watanzania wafahamu hata kirefu cha DPP. DPP ni nani?
DPP na hapo umeanza vizuri sana. DPP, kirefu cha neno DPP ni Director of Public Prosecution, au kwa Kiswahili au kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kama ni mwendesha mashtaka wa serikali.
Okay. Okay.
Hii ni ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa katiba.
Okay.
Kwa ofisi hii imefunguliwa kwa mujibu wa katiba, ipo kikatiba.
Okay. Okay.
Uwepo wa hii ofisi ni kwa mujibu wa ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina establish au inatambulisha ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali.
Okay.
Ofisi hii kipindi cha awali ilikuwa chini ya mwanasheria mkuu.
Okay.
Ofisi hii ilikuwa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa marekebisho ya sheria yalivyofanyika, hii ofisi sasa hivi imetenganishwa na kwa sasa inajitegemea na shughuli zake inajitegemea, hasa imejikita katika kusimamia au kuendesha masuala yote ya mambo yanayohusu jinai nchini Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo yenyewe ni inasimamia na kuendesha masuala yote yanayohusu makosa ya jinai nchini Tanzania.
Okay. Kwa hiyo kesi yote inayohusu jinai ndipo DPP tutamuona anaingia pale.
Kesi yoyote inapohusu jinai, DPP anakuwepo.
Okay.
Ijapokuwa kuna circumstance kadhaa kadhaa, tusiende mbali sana kuhusu hizo circumstance. Mtu binafsi anaweza akapeleka shauri la jinai, lakini pia anaweza akamwalika au akaialika ofisi ya DPP kuwepo kushuhudia au kuendesha pamoja kwenye hilo shauri.
Okay.
Lakini kwa circumstance nyingi zilizokuwepo hapa nchini, makosa yote ya jinai yanaendeshwa na Director of Public Prosecution au DPP.
DPP. Na okay. Yeah, okay. Nimekuelewa vizuri sana. Mimi mwenyewe kuna wengine najua Watanzania wengi walikuwa wafahamu bwana DPP ni nani, anafanya shughuli gani, yeye anatokea kwenye kesi za namna gani. Nisingependa sana tucheleweshe muda. Tumeona mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe ameweza kuachiwa na DPP ndiye ambaye amesema kwamba aendelee na hilo shauri, si ndio? Ni mazingira yapi kwanza yanaweza yakafanya DPP aamue kwamba sihitaji kuendelea tena na hili shauri, hivyo muhusika anaweza kaendelea na maisha yake?
Sawa. Sasa kabla ya kufika huko, kwa sababu hilo lililotendeka au hilo lililofanyika lipo chini ya mwamvuli wa sheria. Na kabla ya kufika huko, labda tungezitambua shughuli kubwa au kazi kubwa hasa za hii ofisi ya DPP.
Okay.
Ofisi ya DPP kazi yake kubwa ni kama ilivyojipambanua kwenye hiyo ibara ya 59B ya katiba kwamba DPP atakuwa ana majukumu ya kufungua mashauri, lakini pia kuendesha hayo mashauri na kuyasimamia hayo mashauri. Sasa katika kufungua, kusimamia na kuendesha hayo mashauri, ndani yake DPP amepewa uwanja mpana sana, na sheria hasa inazungumzia juu ya DPP wakati anatekeleza hayo majukumu yake, anatakiwa kuwa huru bila kuingiliwa aidha na mtu au taasisi nyingine. Kwa hiyo wakati anafanya hizo shughuli na mpaka anafanya haya anayoyafanya, DPP hawezi kuingiliwa Na mtu yoyote kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuja kwenye kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho kwa sasa hivi tuseme kinagonga vichwa vya watu wengi hasa juu ya nini DPP amekifanya, ni kwamba DPP wakati anatekeleza majukumu yake, kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinampa uhuru au kinampa haki DPP ya kuondoa mashtaka mahakamani wakati wowote ambapo ataona ya kwake yeye ni sahihi kufanya hivyo kabla shtaka lile halijafika katika hatua ya hukumu. Kwa hiyo DPP alichokifanya ni kwa mujibu wa sheria na wala hakina shaka yoyote kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ameondoa yale mashtaka na ukiangalia kile kifungu jinsi ambavyo kinazungumza kinaenda mbali zaidi kwamba huyo huyo DPP atakapomuondolea mashtaka mtu yeyote kwa kutumia hiyo power aliyokuwa nayo, basi anayo pia power ya kurudisha mashtaka. Kurudisha mashtaka yale yale ambayo alikuwa amemtolea yule mtu, anaweza akarudisha na kuendelea na mashtaka, kuanzisha lile shauri likaanza upya. Na mara nyingi inakuwa katika mazingira ambayo labda anaona kwamba ushahidi aliyouleta mahakamani katika namna moja au nyingine umekosa nguvu ya kutosha kuweza tuseme kufanya nini, kumtia hatiani yule ambaye anashtakiwa. Kwa hiyo anaweza akaondoa lile shauri na baadaye akalirudisha tena kwa ajili ya kuweka nguvu zaidi kwenye mashtaka yake. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwepo.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba ana nia, lakini ana uwezo pia wa kufanya hivyo. Kwa hiyo issue ya kuondoa mashtaka kwa mshtakiwa ni jambo moja, lakini pia issue ya kurudisha mashtaka ni jambo lingine. Hatuwezi kujua, pengine labda wakati amemaliza kufunga ushahidi wake mahakamani akaona kwamba labda ushahidi wangu umeshindwa kumtia hatiani moja kwa moja mtuhumiwa, akajipima mwenyewe akaona sasa labda nitumie hii loophole ya kuondoa hili shtaka, labda kama atafikiria kurudisha tena, hiyo hatuwezi tukaisemea, lakini alichokifanya ni kipo kwa mujibu wa sheria na ni sahihi kisheria.
Kwa hiyo mazingira gani sasa hapo ambayo yanaweza kumfanya kwamba okay, naamua kutoendelea na hili shtaka, maana umetupa kazi zake ambazo anazifanya na nini na nini, mazingira yapi yani straight ukatuambia labda ikitokea hivi na hivi na hivi basi DPP hawezi kuendelea na hili shtaka. Lakini pia mazingira gani yanaweza kumfanya yeye akaamua tena kurudisha upya shtaka, kuanza upya?
Ni vizuri. Mazingira hayajatajwa kisheria, hayajaainishwa kisheria kwamba panapokuwa na mazingira haya basi DPP aondoe lile shtaka, lakini yapo katika practice tunasema kwamba moja, DPP anapoona kwamba ili shauri katika namna moja au nyingine ushahidi nilioutoa au ushahidi niliokuwa nao hautoshi kumincriminate yule mshtakiwa au kumtia hatiani yule mshtakiwa, basi anaweza akaondoa lile shauri lake. Lakini pia katika mazingira ambayo DPP anaona labda hawa watuhumiwa wamekaa muda mrefu sana mahabusu wakiwa wanahudhuria kesi yao mahakamani, na wakati huo anaona kwamba kesi imeendelea kwa muda mrefu na kama vile kile kilichofanyika labda wakati mwingine ni kidogo kulinganisha na hawa watu kusubiria wakiwa wanasubiri hukumu yao, ikawa labda wakati mwingine imetosha, akaona kwamba anaweza akaweza akawaondolea pia mashtaka. Lakini pia kwenye mazingira ambayo anaona wakati anatoa ushahidi wake au wakati anawapeleka mashahidi wake mahakamani katika namna moja au nyingine, mashahidi wametoa ushahidi, lakini ushahidi walioutoa anaona kitakachotokea mbele ya mahakama kwamba hautoshi kumuincriminate huyu mtu, hivyo basi niondoe Niondoe hili shauri kwa ajili ya kupata muda wa kulirudisha tena lile shauri langu, basi anaweza pia katika mazingira kama hayo akafanya hivyo, na mazingira mengine kadiri inavyokuwa kulingana na circumstance ilivyo.
Okay. Nataka nifahamu, umesema kwamba kitengo cha DPP hiki ni kitengo ambacho maamuzi yake hayawezi kuingiliwa na mtu binafsi au taasisi yeyote, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini kiko chini ya serikali, si ndio? Je, serikali yenyewe inaweza kukiingilia?
Suala la uhuru wa ofisi ya DPP kufanya shughuli zake bila kuingiliwa na mtu au taasisi nyingine yoyote ni la kikatiba.
Ndio.
Hilo limetajwa kwenye katiba kwamba DPP atakapokuwa anatekeleza majukumu yake basi atakuwa huru na hatoingiliwa na ofisi nyingine yoyote. Na wakati anapotenda ameelezwa kwamba anatakiwa kuzingatia vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, anatakiwa kuzingatia kwamba haki inatendeka. Hilo ndio jambo la kwanza, kwamba haki inatendeka ipasavyo. Lakini jambo la pili, anatakiwa kuzingatia kwamba wakati kesi ipo mahakamani, basi haki ya mtu haikanyagwi. Yani ile haki haiharibiwi, haki ya mtu haiharibiwi. Lakini jambo lingine la tatu ni kuzingatia maslahi ya jamii, maslahi mapana ya jamii juu ya ile kesi ambayo anaiendesha. Kwa hiyo hivyo vitu vikubwa ndivyo ambavyo vinamuongoza DPP katika kutenda wajibu wake. Lakini kusema kwamba kuna labda kuna taasisi au kuna mtu binafsi ambaye anaweza akamsukuma DPP kufanya hivi au vile kwa mujibu wa sheria, hilo hatuwezi tukalisema kwamba lipo.
Okay.
Na ukiangalia kwa kilichotokea, sheria imeainisha kupitia kile kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kimejipambanua wazi kwamba wakati wowote DPP atakapoona inafaa. Kwa hiyo hatuwezi tukajua kwamba labda hiki ndio kilikuwa kipindi sahihi kwake, anaona kwamba kufanya hivyo ni sahihi. Lakini pia ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, DPP kwa upande wake alikuwa ameshamaliza kufunga ushahidi wake kwa upande wake, na hivyo ulikuwa umebaki upande wa washtakiwa kutoa ushahidi wao. Kwa hiyo labda DPP anaweza akawa katika namna moja au nyingine amejipima, na tunaelezwa pia kuna baadhi ya mashahidi kadhaa hawakuja kutoa ushahidi upande wa serikali, I mean wa nani, wa mwendesha mashtaka. Kwa hiyo hii ilikuwa inatosha yeye kujipima kuona labda hawa mashahidi ambao hawakuja kutoa ushahidi walikuwa ni sehemu muhimu ya wao kuifanya kesi yangu iwe nzuri, na labda hawa ambao walitoa ushahidi nimefunga nao ushahidi, labda kuna vitu fulani wanakosa kuviestablish ili kuincriminate hawa washtakiwa. Kwa hiyo katika msingi huo labda inaweza ikawa ni sababu pia ya DPP kuondoa yale mashtaka dhidi ya watuhumiwa.
Okay. Okay. Siku mbili kama sio moja, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa amekutana na viongozi wa dini, mashehe pamoja na upande mwingine, sawa, Wakristo, pande zote mbili alikuwa amekutana nao.
Ndio.
Na katika vitu ambavyo viongozi wa dini walikuwa wamekizungumza ni kwamba busara itumike katika kesi hii ya Mbowe. Na kweli tunaona baada ya siku mbili, ilikuwa ni siku moja sio mbili, DPP akafanya maamuzi hayo.
Ndio.
Unadhani kuna driving force yoyote kutokana na ile kauli ambayo ameitoa pia ikaa imeinfluence kwa namna moja ama nyingine kwamba okay, busara si ndio imeomba utumike, basi busara hii ndio DPP ameitumia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye mitandao kumekuwa na discussion kwamba uamuzi wa DPP umechangiwa na kauli hii ya wazee wa dini, sawa, viongozi wa dini, sawa.
Ndio, viongozi wa dini.
Haipi picha mbaya ofisi ya DPP au mahakama kwamba inakuwa driven na organization nyingine ambazo ziko nje pengine?
Mimi niseme kwamba kitu ambacho hakijaonekana hatuwezi kusema kimetendeka. Sisi tunasimama na kile ambacho kilichokuwepo kwenye macho ya sheria. Sheria imesema ni wakati wowote.
Wakati wowote. Hilo neno ni la kulizingatia sana.
Wakati wowote.
Wakati wowote DPP anaweza akaondoa mashtaka dhidi ya mtuhumiwa yoyote kulingana na sababu zake jinsi zilivyo. Kwa hiyo tukisema kilichofanyika labda ni kutokana na kile kilichofanyika awali, naweza nikasema kwamba tunaweza tusiwe sahihi. Tunaweza tusiwe sahihi kwa sababu DPP anafanya kazi kwa uhuru kama jinsi ambavyo katiba imeeleza kwamba anatakiwa kuwa huru anapotenda majukumu yake bila kuingiliwa aidha na mtu au taasisi yoyote. Kwa minajili hiyo sasa naweza nikasema kwamba kile ambacho tumekiona ndivyo hivyo jinsi kilivyo, kwamba DPP ametumia mamlaka yake hasa pale ambapo sheria imemtaka kufanya hivyo wakati wowote. Hatuwezi tukasema kwamba kilichofanyika labda kinatokana na driving force iliyokuwepo baada ya Mheshimiwa Rais kuombwa na viongozi wetu wa dini. Siwezi nikaingia huko moja kwa moja, lakini ninachokiona mimi kwa upande wangu ni sheria hasa imetumika kuanzia katiba mpaka sheria inayoendesha mwenendo wa makosa ya jinai. Hicho ndicho kilichokuwepo.
Okay. Naamini kabisa watu watakuwa wamejifunza. Unajua haya mambo watu wanaweza kuwa wanapiga kelele sana kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kama vyombo vya habari tuna fursa hiyo ya kuweza kuelimisha jamii pia kuhusiana na mambo mbalimbali, ikiwemo jambo kama hilo. Naamini wapo ambao walikuwa wafahamu kazi ya DPP ni nini, DPP imetoka wapi, ilianzia wapi mpaka sasa ilipofikia.
Ndio.
Naamini kabisa kupitia wewe kuna kitu fulani utakuwa umejifunza.
Ndio.
Yes, nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia nafahamu watu wengi wanakuwa na hitaji zaidi kutaka kujua mambo kadhaa kuhusiana na sheria.
Ndio.
Pengine unaweza kuwa ni mtu muhimu sana wa kuweza kueleza kuhusiana na mambo msaada wa kisheria pia. Wanaweza kukupataje wewe kama wakili?
Mimi nina binafsi napatikana kwa namba ya simu. Sio mpenzi sana wa social media.
Mitandao ya kijamii.
Mimi napatikana kwa namba ya simu ya 0714 950 972.
Okay.
Hiyo hasa ukipiga hiyo namba wakati wowote unanipata, napatikana.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana ndugu wakili.
Shukran sana.
Nashukuru sana. Bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media.
Shukran sana, karibu sana.
Nataka kukufahamisha kuhusiana na mambo mawili matatu kutokana na hiko ambacho kimetokea baada ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kuachiwa huru na sasa hivi yuko mtaani anaenjoy maisha. Yes, iko hivyo bwana. Endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Ciao.